Baba Levo baada ya kuandamwa sana kwenye mitandao ya kijamii amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba acha tu niondoke kwenye hii nchi, hata wiki tu na hama nchi kwa siku 7. Kama namuona akiwa anaiongea hii, Baba Levo ameandika hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na akiwa anaonekana kama ana hasira sana. Na labda hii tunaweza tukaicompare na issue ambayo inaendelea sasa hivi ya Bongo Movie pamoja na Baba Levo. Baba Levo aliweza kutoa kauli ya kusema kwamba Bongo Movie waache kujilundika kama nyumbu. So hii ni kauli ambayo iliwafikia Bongo Movies, lakini pia Bongo Movies walikuja na reaction tofauti tofauti. Kuna watu waliokuja kumsupport Baba Levo, lakini kuna watu waliokuja kumpinga Baba Levo kwamba anawadharau na amewashusha, amewatoa kwenye hadhi ya wasanii, ni kama amewaita wasanii njaa. Kutokana na yeye kauli ya Baba Levo alisema kwamba wasanii wa Bongo Movie isitokee semina ya kulipwa 30,000 30,000 unawakuta 400. Isitokee kuna issue ya kiserikali ambayo ni ya kujitolea, unawakuta wanaenda pale wanataka kufanya kazi bure. Yaani ni watu ambao wanapelekwa pelekwa ama wenyewe hawajipi ile branding ya kisanii. Umeona wasanii kama wa Bongo Flava, unakuta ni nadra sana kumuona msanii ama kuona wasanii wengi katika sehemu moja. Yaani unakuta wasanii wanaheshimu brandi zao wenyewe, ndio maana unakuta hata masuala mazima ya kulipwa pesa wanalipwa pesa nzuri. Lakini Bongo Movie umekuta ni watu ambao wanajitolea sana, alafu hawakai kibranding, wanatapaka tapaka kila sehemu. Sasa hii ni kauli ambayo kuwafurahisha watu wengi ikiwemo Duma ambaye alikuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Baba Levo aangalie hiyo kauli aliyoongea, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye Bongo Movie na wanajiheshimu na wanaheshimiwa pia. Kwa hiyo yeye hiyo kauli ni kama imewadisappoint sana. Lakini pia jana aliweza kufanyiwa interview Coretta ambaye ni msanii wa Bongo Movie wa muda mrefu sana, alisema kwamba Baba Levo amefikia hatua ya kwamba ni kama amerukwa na akili, amepatwa na kichaa, kwa sababu haiwezekani kabisa mtu ambaye wasanii wa Bongo Flava wengi walitokea kupitia Bongo Movie. So sasa hivi ni kama vile mtoto aliyemlea mwenyewe ameanza kuwapanda kichwani. So hizo ni kauli ambazo ziliongelewa na baadhi ya masuperstar wa Bongo Movies, na hii ilifika mbali zaidi mpaka kwa viongozi wa BASATA. So kuna kauli iliyotolewa na viongozi wa BASATA, hatujajua kama ni kauli ambayo imemfanya Baba Levo kuandika hichi kitu ambacho amekiandika kwenye upande wa Instagram yake kwamba mimi nahama nchi kwa siku 7, haiwezekani, ni Tanzania ameichoka sasa. Yeye alisema kwamba yeye ametoa ushauri, lakini anashangaa ushauri wake umekuwa kama vile ametangaza vita, kwa sababu kutoa ushauri Tanzania ni kitu cha bure kabisa, lakini watu wameuchukulia serious sana, na baada ya kufanyia kazi wamekuja kumwattack, yani kama vile wamekuja kutaka kushindana naye wakati yeye amefikisha ujumbe na yeye sio msanii wa Bongo Movie. So niambie hii kauli ya Baba Levo ya kuwaita Bongo Movie kama nyumbu hivi, yani ni watu ambao wakisikia kuna kitu fulani wanaenda hata kama kina bei rahisi. Yani kama kuna show ama kuna tamasha wanalipwa 20,000, wao wanaenda wengi sana. Niambie hichi ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake ama Baba Levo ni mtu muongeaji tu kama tunavyomjua? Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe hapo sasa hivi, kwa sababu ndio chemba pekee ya kukupatia burudani na matukio kila kukicha.